Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tuzamie makala yetu maalum Dhiki ya Banati, ambapo visa vya unajisi hujitokeza katika maeneo mengi humu nchini, lakini yale yaliyomkumba msichana wa umri wa miaka 10 katika kaunti ya Wajir ni tofauti kabisa. Baada ya kunajisiwa miaka 4 iliyopita na mtu wa umri wa makamo, mtoto huyo na familia yake ililazimika kuhamia msituni baada ya mtoto huyo kutotaka kukumbana na binadamu yeyote. Mamaye mzazi amekuwa mwendawazimu baada ya kuona hali ya mwanawe. Hamza Yussuf alikutana na mtoto huyo eneo la Mokoror, kilomita 20 nje ya Wajir.
Kwa mbali utadhani ni buheri wa afya, lakini usilojua ni kwamba akiwa miaka 6 tu mtoto huyu ambaye tutampa jina Rodha alinajisiwa na mzee wa miaka 52, mwanaume aliyekuwa jirani yao.
Geedkaan u imaaday, geedka xaggan fadhiisan, markaas usoo roora markaas unukana ka fakanay, markaan ka fakanay soona soo rooray, keeda lugtii kale kufay.
Cha kuvunja moyo zaidi, haya yalifanyika mbele ya dadake mkubwa. Jamaa huyo alimwacha katika hali mbaya baada ya kutekeleza unyama huo. Babake alikumbwa na mzigo zaidi baada ya mke wake kushikwa na wazimu kufuatia maovu aliyotendewa mwanawe.
Marka 45 neef iyo ratiga oo aqal ay ku guurayso intaan gaday.
Niliuza mbuzi 45 na ngamia wangu wa pekee ili kushughulikia afya yake. Nilijaribu njia zote kumtibu, lakini kwa uwezo wa Mungu sijafaulu. Natumai siku moja Mungu atamrudishia hali yake.
Kama ada katika jamii ya Kisomali, ipo njia rahisi ya kusuluhisha makosa ya ubakaji au hata mauaji. Babake alitakiwa kufuata mkondo huo na kuchukua uamuzi wa wazee wa jamii yake kwa kumsamehe jamaa huyo, mbali na kuchukua mbuzi na ng'ombe 20. Mshukiwa alihukumiwa miaka 50 gerezani.
Sheria iko na nguvu na utamaduni pia, kwa sababu hii ni jamii bado imeshikilia utamaduni wao. Pia maneno kama maslaha bado yako na nguvu kidogo.
Lakini licha ya adhabu kali kupewa mhusika, mwathiriwa alimsihi babake wahame eneo hilo ili kuepukana na unyanyapaa na kutengwa na jamii iliyomwona kana kwamba ndiye aliyejitakia uovu. Ndiposa sasa wanaishi msituni. Eneo hili la Mokoror liko kilomita kadhaa kutoka Wajir. Kwa sasa unaishi msitu, mahali ambapo watu wengi hawapo. Je, ile hatari ya mtoto wako kudhulumiwa zaidi si bado ipo? Kwa sababu hata akipata au akikutana na dharura yoyote hakuna wa kumsaidia, kwa sababu mahala hapa tumeona ni barabara ambapo magari yanapita, wale wasafiri ambao ni labda wafugaji wanapita wakiwa na mbuzi. Ile hatari si bado ipo ya mtoto huyu labda kufanyiwa dhuluma zaidi?
Waa ka cabsi qabaa, haa, waa ka cabsi qabaa.
Ndiyo, hatari ipo, lakini sina namna. Wasiwasi wangu ni kwamba nimkataze anachotaka kisha atoroke nyumbani.
Msituni, Farhia na babake wanaishi maisha ya kustajabisha. Wanalala nje na kupigwa na baridi, hawana nyumba wala kibanda, na haendi tena shuleni kwa uoga.
Anasuka stuka. Suka kilala anafanya namna hii. Kilala tu kidogo anafanya namna hii. Amemchinjia mbuzi tatu, kametia mashekh. Mpaka sasa hivi msichana kichwa yake si mzuri. Vile anakaa hivyo anachakachaka peke yake. Unaona saa zingine anyamaza, hataki kuongea na watu.
She starts feeling anxious and stressed like she's experiencing the event. She has also what we call hyperarousal, that she's constantly not settled. Yes, so to me, it sounds like she's suffering from post-traumatic stress disorder.
Farhia hutegemea chakula cha wasamaria wema au wapita njia Apate au akose ndiyo mbinu yake ya maisha. Tukio la Farhia katika eneo aliyokuwa akiishi mwanzo limewatamausha watoto wa kike na kuwatia uoga wa kutangamana na watu wa jinsia ya kiume. Nilipotaka kuzungumza na wao walitoweka. Kwa sasa Farhia anahitaji usaidizi mkubwa hasa wa kisaikolojia ili aishi maisha yake kama watoto wengine. Jamii nayo inahitaji kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kufuata sheria na kufutilia mbali sheria za zamani zinazowafanya wahusika kuachiliwa huru na kuendelea na uovu huo katika jamii. Hamza Yussuf, KTN Leo, makala ya Dhiki ya Banati.